Baada ya vuta ni kuvute ya takriban mwezi mmoja kati ya rais wa FKF Nick Mwendwa na waziri wa michezo Amina Mohammed kuhusiana na ukaguzi wa shirikisho la soka nchini, Waziri Amina ametangaza hatua ya kuvunjilia mbali uongozi wa FKF baada ya kupokea ripoti ya ukaguzi kutoka kwa msajili wa michezo. Kulingana na barua iliyotumwa kwa vyombo vya habari, FKF imeshindwa kuwajibikia majukumu yake na imebainika kuwa kumekuwa na ufujaji wa fedha zinazotoka kwa serikali na utumizi mbaya wa mamlaka, hivyo basi haistahili kuongoza soka nchini. Kufuatia hali hiyo, barua hiyo inaendelea kueleza kuwa Wizara ya Michezo imeteua kamati ambayo itatwikwa jukumu la kusimamia soka nchini ikiongozwa na jaji mstaafu Aaron Ringera. Kamati hiyo mpya ambayo itaendesha shughuli za kandanda nchini kwa muda wa miezi 6 kabla ya uchaguzi kufanyika, itapendekeza tarehe ya uchaguzi kisha kukabidhi mamlaka uongozi mpya wa FKF. Kwa upande wake, Nick Mwendwa amepinga vikali uamuzi huo wa Waziri Amina na kusema kwamba FKF haitambui kamati iliyoteuliwa kuendesha shughuli za kandanda.
We reject it and we rebuke it. We will not accept it. We have not accepted it.
Wakati huo huo, Mwendwa anadai kuwa tayari shirikisho la kandanda duniani FIFA lishaarifiwa kuhusu hali hii huku uamuzi ukisubiriwa.
We will wait for FIFA to speak, and when FIFA speaks, we will share with you the communication. And after that, then we shall move forward. I believe this will end because it's illegal and wrong. I want to reiterate that FKF is not part of the ministry. We are not part of the ministry. We are not part of government. They don't oversee FKF. FKF has its members. FKF has its board.
Aidha, Mwendwa amesisitiza kuwa shughuli zote za soka nchini zitaendelea chini ya uongozi wa FKF.
I want to say that every member of football should not heed to that committee, should not listen to that committee, should not respond to anything that committee might say.
FKF inadai kwamba bado haijapokea barua yoyote kutoka kwa Wizara ya Michezo kuhusu kuundwa kwa kamati hiyo mpya.
What happened to her?
Kevin Kimathi, Daluga ya Spoti.